لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين. أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين. ما بين فقه أو أصول واعتقاد، أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لبذل جاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي أرواحهم حب وشوق كل حين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuko kwenye kikao chetu chema cha kuelimishana kwenye mlango wa at-tahara. Katika mlango huu wa at-taharatu kwenye fiqhi ya Kiislamu tutazungumza anasiri sita. Al-udhuu, ambao udhu moja katika utahara ni mtu kutawadha. Al-udhuu. Al-ghaslu, kuoga ni moja katika utahara. At-tayammumu ni katika utahara. Almashu ala alkhuffaini, kupangusa juu ya hofu mbili. Almashu ala alamaimi, kupangusa juu ya amaim, vilemba. Almashu ala aljabirati, kupangusa juu ya bendeji. Yote haya sita yana mambo yalozungumzwa na fiqhi yetu ya Kiislamu. Kwa kuwa yote haya sita yatuhusu sisi kwenye ibada zetu, basi tutalizungumza moja moja ili tuwe ala bayinatin min al-amr. Al-wudhu, ambayo ndiyo ya kwanza. Al-wudhu ni katika moja ya utahara, maana mtu hufanya utahara kwa kutawadha. Lakini ma maana taharati lughatan wa istilaha, ni nini maana ya tahara kwa upande wa lugha na kwa upande wa sheria? Hii tahara maana yake ni nini? Wataharatu lughatan, na tahara kilugha, annadhafatu wannazahatu anil aqdhari, ni unadhifu na kujichakasa au kujitwahirisha. Anil aqdhari, kutokamana na aqdhar. Aqdhari ni uchafu na najisi hungia katika akdhari, ni katika uchafu. Ndiyo maana ya at-tahara. Fayatatahharuna ay yatanazzahuna wa yatanadhafuna, wanajichakasa na kujinadhifisha. Haya ni maana kwa upande wa lugha. Wa fil istilahi, na kwa upande wa sheria, at-taharatu hiya taharatun makhsusatun, ni tahara makhsus, ni tahara iliyohusishwa makhsusi, bisifati makhsusatin, kwa sifa makhsus. Abul Baqai asema wayakunu dhalika fil akhlaqi aidan, yani utwahara Pia unakuwa katika tabia hivyo hivyo, lakini utwahara katika tabia yaingia katika utwahara wa kimaana kwenye vigawanyo vyake ambavyo tutavizungumza. Na tukiangalia katika sharia ya mafakihi, sharia ya alfuqahau, wamesema ni raf'u ma yamna'u salata min hadathin au najasatin bilmai, ni kuondosha kile chenye kuzuia swala kutokamana na hadath au najisi kwa kutumia maji, najisi kwa kutumia maji. Tayib, kisha pana at-taharatu lhissiyatu wat-taharatu lmanawiyatu. Kuna utwahara wa kihisia, kuna na utwahara wa kimaana. Tayib, at-taharatu lhissiyatu hiya ja'lu shay'i nadhifan tahira. Utwahara wa kihisia ni kukifanya kitu kuwa nadhifu, twahara. Kwa hivyo ni kunadhifisha, kusafisha na kutwahirisha kitu, kwa sababu kile chenye kutwahirishwa na chenye kunadhifishwa ni hisia, wakihisi, kama kuosha pahala, kana kuosha sehemu katika mwili wako. Hii ni utwahara wa hisia, ja'lu shay'i nadhifan tahira. Walakin at-taharata al-ma'nawiyya, lakini utwahara wa kimaana, hiya almutaalliqatu bilqalbi fi amaliyati at-takhliyati min alqabihi wat-takhliya, at-takhliyatu min alqabihi wat-tahliya bisahihi. Ulama ndio wanaosema utwahara kimaana unafungamana na moyo katika kutenda amaliyati takhliyati min alqabihi, kutenda kusafisha kutokamana na uchafu, wa tahliyati bisahihi, na kujipamba kwa sahihi. Hii ndiyo inaitwa atakhliyatu qabla tahliya, kwa maana taharatun lilqalbi wa tazkiyatun linnafsi, utwahara wa moyo na kuchakasa kwa nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu kasema kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Hii ni 103 katika Suratu Tauba. Kamwamrisha kuwasema khudh min amwalihim, chukua kutokamana na mali zao, mali yale yanayostahiki kutolewa zaka. Amrishwa mtume na Mwenyezi Mungu sema khudh min amwalihim, tukua katika mali zao, sadaqatan, zaka ndiyo iliyoitwa sadaqa, innama sadaqatu. Uchukue kwa lengo gani? Kwa lengo za zile zaka kutolewa zilete faida kwa hawa wenye kutoa zaka aloamrishwa mtume kuchukua hizi zaka kwao. Khudh min amwalihim, chukua katika mali yao, sadaqatan, zaka, tutahhiruhum, ziwatahirishe wao, watuzakihim biha, uwatahirishe wao na uwatakase wao kwa hayo mali. At-Tauba 103. Ibnu Ashur. Tayib, asemaje huyu mufassir? Qauluhum tutahhiruhum, neno lake hili qauluhu tutahhiruhum isharatun ila maqami takhliyati ani sayiat, ni mashirio kwenye makamu ya kujitakasa na maovu. Mafhum, kuyaondosha yale maovu. Wa qawluhu watuzakihim isharatun ila maqami tahliyati bilfadaili walhasanat, ni makamu ya, ni mashirio ya makamu ya kujipamba kwa mambo bora Na mambo ambayo ni mema. Tayib, idhan fatakhliyatu takunu qabla tahliya. Atakhliya ni kule kwanza kujiondoshia yale machafu, ni kabla tahliya, kabla ya kujipamba na yale mambo mema. Kwa hivyo changuliza atakhliya qabla tahliya, watakhliyatu muqaddamatun min atahliya. Na hii atakhliya, kujitakasa mwanzo, kwachangulizwa kuliko kujipamba na mambo. Ndugu zangu katika imani, minatwaharati, katika utwahara kuna alwudhuu. Tayib, moja katika anasir ambazo tutazizungumza, alwudhuu minataharati, na katika utwahara ni kutawadha. Wa huwa fi lughati, alwudhuu katika lugha mushtaqun min alwadhaati, ay alhusnu walbahau walbahjatu wanadhafatu. Temko hili limepasuka kwenye temko la alwadhaatu, na alwadhaatu maana yake ni alhusnu walbahau. Alhusnu walbahau ni uzuri, walbahau ni atfu tafsir, walbahjatu maana hayo hayo, wanadhafatu na unadhifu kwa maana ya usafi, ndiyo aludhu. Alhusnu walbahau walbahjatu wanadhafatu. Wa fi shar'i lislami, katika sheria ya Kiislamu, huwa maana yake ni nini? Aludhuu, udhu, huwa taharatun maiyatun takhussu a'dha'an muayyanatan ala sifatin makhsusatin biniyati ta'abbudi. Hapa watu wa fiqhi watambia udhuu ni tahara mtu anaofanya wa maji. Utwahara huu wa maji unahusu viungo muayyana, viungo vilivyoainiwa, vilivyojulikana, ala sifatin makhsusatin, kwa sifa makhsus. Kwa maana udhuu una sifa zake za mtu kutawadha. Biniyati taabudi, kwa nia ya kuabudu. Ataabud, kwa nia ya kufuata amri, yaingia kwenye maana kulingamana na watu wa usuli walivyotutafsiria ataabudu. Wal af'alu lmakhsusatun, na matendo ambayo yamehusishwa kwenye hilo la udhu, hiya niyatu, ni nia, wa isalu lmai ila a'dha'in makhsusatin, na kufikisha maji kwenye viungo makhsus. Hili huitwa kutawadha. Tayib, temko hili aludhuu bidhammi, kwa dhumma kusema aludhuu, fi'lu ludhui ni kutenda kile kitendo cha udhu, kwa maana ni kutenda kile kitendo cha kutawadha. Wa bifi'lu ludhu taban. Wa bilfathi, ukitemka temko hili kwa fataha kusema alwadhuu, almau lmuaddu lahu, ni maji yaliyoandawa kwa hilo la kutawadha. Kwa hivyo kuna aludhuu kutawadha, alwadhuu maji ya kutawadhia. Walmidhaatu bikasri lmimi, walmidhaatu almaudhiu alladhi yutawadhau fihi, ni pale pahala ambapo hutawadha hapo. Tayib, ama taarifa ya aludhu wa taarifuhu istilahan, fuqaha wanatuambia ni ataabudu lillahi azza wa jalla, ni kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa inshita kul, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu bighasli a'dha'in makhsusatin, kwa kuosha viungo makhsus. Kwa hivyo umefanya ibada. Kwa nini? Kwa kuwa umeambiwa osha viungo makhsus. Ukisimama kuviosha viungo makhsus, hilo la kufuata amri, umefanya ibada. Ala sifatin makhsusatin, kwa sifa ambazo ni makhsus.
Sifa fulani zilizowekwa zinazohusiana na mtu kutawadha au zinazohusiana na hili tendo linaloitwa tendo la mtu kutawadha. Ikhwat al-iman, hai ma maana taabudi? Hii maana at-taabudu maana yake ni nini? Wama huwa taabudu lillahi ta'ala, na hili la kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu maana yake ni nini? Kwa hivyo tutazame maana taabudi wa ma huwa taabudu lillahi tabaraka wa taala. Tayib, ukitemka kwa kusema almuabbadu litasimama kwenye maana ya almudhallalu. Kwa hivyo mwenye kuabudiwa ni mwenye kudhalilikiwa. Tayib, na mwenye kudhalilikiwa ni alotuwekea sisi haya matendo ya kustahiki kuyafanya, na mwenye kudhalilika ni yule alokalifishwa kwa kuamrishwa kufanya haya matendo, ndiyo mwenye kudhalilika, kumdhalilikia Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye kuabudiwa na ni mwenye kudhalilikiwa. Na wayakhlusu min hadha, yani hutakasika maana au hutosheka kwa maana haya, anna asla kalimati taabudi lughatan, kwamba asli msingi wa kilma hiki cha ataabudu kwa upande wa lugha huwa alkhudhuu watadhallulu, ambayo ndiyo ibada, ni kujidhalilisha, ni kudhalilika na kunyenyekea. Kwa hivyo mtu anayeabudu kwa maana yoyote iliyokusanya maana ya ibada huwa mwenye kufanya hilo amenyenyekea na kudhalilika, kumdhalilikia alomwekea yale matendo stahiki anayostahiki yeye kuyatenda. Tayib, wa bimadha yakunu alkhudhuu wadhul, huu unyenyekevu na udhila mtu kudhalilika hupatikana kwa jambo gani? Kwa jambo gani ndio tutapata unyenyekevu wa mtu na kupata udhalilifu wa mtu kumdhalilikia Muumba, udhalilifu wa mtu au unyenyekevu wa mtu kumnyenyekea Muumba? Bimadha yakunu alkhudhuu wadhullu? Jibu ni kuwa yakunu bitaati almabudi walinqiyadi lahu maa almahabbati. Intabi, inakuwa kwa kumtii muabudiwa. Man huwa almabud? Almabudu huwa shari'u alladhi wadaa lana sharaia au alladhi wadaa lana sharia. Muabudiwa ni aloweka sharia, ni yule ashariu alotuwekea sisi sharia. Fi haqi qauli llahi taala, sharaa lakum min ad-dini, amewawekea nyinyi sharia katika dini. Tayib, wa huwa alhakimu, na almaabudu ni yule hakimu ambaye ni yeye Allah tabaraka wa taala, alladhi wadaa lana alahkama, alotuwekea sisi hukmu nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inil hukmu illa lillahi yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin, haikuwa hukmu isipokuwa ni ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ametuwekea sisi ahkam tuzitekeleze, ametuwekea sisi asharai tuzitekeleze kulingamana na alivyotuwekea na kulingamana na alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, fattaatu walinqiyadu huma sabila taabudi wa tariqahu. Ulama watuambia kutwii na kufuata, kutwii na kufuata zote mbili ni njia ya kuabudu na ndizo barabara mbili zake, barabara mbili za kuabudu. Zipi? Utiifu na kufuata. Tayib, Sheikh Ibn Uthaymin alayhi rahmatullahi rahmatan wasi'a asema, ay ta'abbada lillahi, amefanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watadhallala lahu bilibadati wattaati, akadhalilika kumdhalilikia yeye kwa ibada na kwa kutii. Kwenye kuabudu huwa mtu amefanya unyenyekevu na kujidhalilisha kwa stahiki, na hilo la unyenyekevu nao la utiifu lapatikana mtu kwa kuabudu na kwa kutii, kulingamana na ufafanuzi tunaofafanuliwa na ulama wetu, Mwenyezi Mungu awarahamu. Hai, sasa hiyo ibada inakusanya maana gani? Kwa maana nini ibada lughatan wa shar'an au lughatan wa istilahan? Alibadatu fi lugha, ibada katika lugha, alkhuduu watadhallulu, ni khuduu, ni unyenyekevu na kudhalilika. Hata nasema unyenyekevu na udhalilifu, kwa maana mwenye kuabudu huwa mnyenyekevu kumnyenyekea alomwekea ibada, yule ambaye amemwekea ibada, na huwa mdhalilifu kabisa, adhalilike. Na kudhalilika huingia kwa maana kunyenyekea, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini temko hili qad tustamalu bimaana taati, huenda likatumiwa kwa maana ya taa, hili temko la ibada. Katika istilah ya watu wa fiqhi watuambia, dhakara alulamau laha ta'rifatin ajma'uha qawluhum, wametaja wanavyoni kwa temko hili la ibada taarifa nyingi, uchambulishi mwingi kulichambulisha temko hili la ibada. Lililokusanya zaidi ni neno lao ulama walivyolitafsiri temko hili kwa kusema alibadatu hiya ismun jami'un, ibada ni jina lililokusanya lima yuhibbuhu Allahu, kwa yale mambo anayoyapenda Mwenyezi Mungu, wayardahu, na yanaumridhi Mwenyezi Mungu, minal aqwali wal af'ali, katika maneno na vitendo. Maneno ya mtu katika ibada ni lazima awe ni maneno ya kumridhi Mungu, na vitendo viwe ni vitendo vya kumridhi Mungu. Ndipo ikawa swala la yasluhu fihi, kwenye hiyo swala humo kwenye swala haisilihi shay'an min kalami nnas, au la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, haisilihi kwenye swala chochote katika maneno ya watu, isipokuwa katika swala ni tasbihi na tahlili na mengineyo katika masala yanayofungamana na al-aqwal wal af'al. Ndipo hapa akasema ajma'uha qawluhum hiya ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali aldhahirati wal batinati, ya dhahiri na ya undani. Tayib, ya dhahiri vile unavyosema na ndivyo unavyofanya, twaonana sote. Ya undani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetawala kuyajua. Kwa hivyo undani Mwenyezi Mungu anaujua. Mimi na wewe nkujitahidi undani wetu na uinje wetu yasawazike, kama wanavyosema wengi katika wenye kusema ya kuwa udhahiri ni uwafikiane na undani, lakini wewe ndiwe mwenye kujua udhahiri wako kuusawazisha na undani wako, na mimi ndiye mwenye kujua undani wangu kuusawazisha na udhahiri wangu. Lakini katika masala ya ibada, udhahiri tunaonana, undani Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyetawala siri za undani. Huwa a'lamu bima fi suduri alalamin, ndiye mjuzi zaidi wa kujua yaliyomo kwenye vifua vya walimwengu. Tayib, wayardahu min alaqwali wal af'ali aldhahirati walbatina. Tayib, Walibadatu, ibada, walqurbatu, ukuruba, mtu kuwa karibu na Mungu, wataatu, na utiifu, twaa, alfadhun mutaqaribatun, haya ni matemko ya kukurubiana, yamekurubiana kimaana. Wa bainaha, na baina ya matemko haya, umumun wa khususun, pana umum, mambo yenye kuenea, wa khususun, pana na mambo yaliyohusishwa. Sisi ni kuandama tu tulivyoelekezwa na Allah tabaraka wa taala aliyetuwekea ibada hizi, kama yaqulu Ibnu Abidina fi hashiyatihi. Asemaje Ibnu Abidin? Falibadatu ma yuthabu ala fi'lihi, ibada ni ile ambayo hupewa thawabu juu ya kutenda kwake. Watatawaqafu sihhatuhu ala niyati, husimama kusihi kwake juu ya nia. Maana mambo yote kwa nia. Yaqulu Rasulu lmustafa innamal a'malu binniyat, hakika amali zote ni kwa nia. Wa fi riwaya innamal a'malu binniya, na masailun tataallaqu binniya yataungana kwenye msururu wa haya ya fiqihi tunayo yazungumza kwenye vikao vyetu. Tayib, asema Ibnu Abidina fi hashiyatihi falibadatu ma yuthabu ala fi'lihi, ibada ni ile ambayo mtu hupewa thawabu juu ya kutenda kwake. Watatawaqafu sihatuhu ala niyatin, kwa sababu alqaida almuqarrara fi ilmi alusul au yaqulu alusuliyuna alumuru bimaqasidiha. Hii kaida alumuru bimaqasidiha ni musnadan ila nasi alhadith innama alamalu binniyat. Haya atwaatu ambao ni alfadhun mutaqariba, ni nini maana ya twaa? Ma maana twaati, ni nini maana ya twaa? Atwaatu fi lugha, twaa utiifu katika lugha huwa ni angalau kusema aslama lahu wanqada lahu, amejisalimisha kwake na kumfuata. Mtwa, kujisalimisha, umetwii. Kufuata, umefanya twaa. Kwa mwenye kustahiki mtu ajisalimishe kwake, na kwa mwenye kustahiki mtu amwandame yeye. Watakunu taatu an amrin, na hii twaa, utiifu huwa kwa amri, ni uamrishwe usimame kutenda uliloamrishwa, huambiwa umetii amri. Fanaqulu mathalan amarahu faataahu, amemwamrisha yeye na akamtii. Kwa maana imetoka amri kupewa mtu na alopewa amri akasimama akatenda ile amri. Fataatu, kwa hivyo itakuwa twaa, utiifu, hiya listislamu, ni kujisalimisha, walinqiyadu, na kufuata, walmuwafaqatu, na kuwafiki, wamtithalu lamri, na kufuata amri, wasairi walmudhiyi fihi, na kwenda na kutembea kwenye hilo. Kwa maana asairu walmudhiyu yote inalenga kukurubiana kwenye maana. Sasa wewe unaposema umetwii, kumtii Mungu katika ibada aliyokuamrisha, lazima yakusanyike haya ili unalolifanya liwe ni twaa, na wewe unayefanya uwe ni mtiifu kumtii yule alokuamrisha kufanya hayo. Sasa njipime mimi, ujipime na wewe msikilizaji wetu mwema. Je, amri itokapo, kusalim amri kwetu kunapatikana moja, kufuata kwetu kunapatikana kwenye amri mbili, almuwafaka, kuwafiki lile tuliloamrishwa na kufanya itakiwavo na yule aliyetuamrisha Kwapatikana tatu. Wamtithalu lamri, kuifuata ile amri yapatikana nne. Wasairi walmudhiyi fihi, kwenda mwenendo ule ule utakiwao kwenye hilo ulioamrishwa kutii. Yakipatikana haya, wewe ni mtiifu na ulioyafanya ni twaa. Tuweni makini sana. Kwa hivyo kwenye at-ta'rifu al-awwal hiya al-inqiyadu, at-ta'rifu al-awwal hiya al-ityanu bima amara Allah, kwenye kutii wewe na ulitendalo liwe twaa. Taarifa kwanza ni kuleta kwa lile aliloliamrisha Allah. Hakikisha unalolifanya limeamrishwa na atakayekufanyiwa ambaye ni Mwenyezi Mungu. Moja. Wal intihau amma nahana, na kukomeka kwa aliyotukataza. Hiyo ni taarifa ishike katika utiifu na unalolifanya liwe twaa. At-taarifu thani, taarifa ya pili, hiya mtithalul awamiri, ni kufuata maamrisho. Kwa hivyo amri ikija ukiiandama itakiwavyo ni mtiifu na uliloliandama kwa kulitenda ni twaa. Lipeleleze hilo kwako na nitalipeleleza kwangu. At-taarifu thalith hiya muwafaqatul amri tawaiyatin duna ikrahin, ni lile unalolitenda liafiki amri tena kwa kutii, kwa unyenyekevu, kwa kutii, duna ikrahin, bila kutendwa nguvu. Kwenye amri ya Mungu usitendwe nguvu wala usifanyishwe kwa nguvu. Fanya kwa kutii, kwa khiari na kutii, na kwa kukubali kuwa hii ni amri inayotoka kwa Ilahi, isiwe kwa kufanyiwa ikrah. Ataarifu athalith ndio isema hiya muwafaqatul amri tawaiyatin duna ikrahi. Ataarifu arabi, taarifa ya nne, hiya fi'lu lumuri lmaamuri biha, ni kutenda mambo yaliyoamrishwa, hatta lau kanat bil asli linafsin tuhibbuha au tuhibbu fi'laha, hata ikawa nafsi yapenda kufanya yale yaliyoamrishwa, kupenda kutenda kwake, wa tarkul umuri lmanhiyati, na kuacha mambo yaliyokatazwa, hatta lau kanat nafsu tarakatha wa hiya tuhibbuha, hata kama nafsi imeacha yale yaliyokatazwa hali ya kuwa nafsi yenyewe yapenda yale mambo, kwa sababu desturi ya nafsi hupenda zilizokatazwa. Pia ina desturi nafsi kutukia yaliyoamrishwa. Tazama yaliyoamrishwa na yaliyokatazwa. Takupigia mfano mmoja tu wa hizi hizi siku. Angalia, tuna idi zetu mbili kwa kila mwaka za kufaa sisi kusherehekea na kufaa sisi kutembeleana na kufaa sisi kupeana tahnia na kufaa sisi kunyoshiana mikono na kufaa na kufaa na kufaa mengi kabisa. Lakini ukitazama yapatikanayo kwetu yalo yetu, kuna wengi wanayoyaasi. Lakini angalia masala sherehe za Krismasi, sherehe za kupokea mwaka ambao hayana asili kabisa. Si kupokea mwaka wa hijiria, hakuna masala ya mikusanyiko wala hakuna masala ya sherehe wala kuingia barabarani, hamna hayo. Licha haya ya wasiokuwa sisi, yote mamoja hayako kabisa kwetu zinazoitwa sherehe hizo. Lakini angalia, mwasemaje ulimwengu wa Uislamu, ulimwengu mzima wa Uislamu na wasiokuwa Waislamu kwenye hili ambalo si idi letu, wasemaje? Angalia kujitokeza kwa watu na watu kujifanya wema kwa wasiokuwa sisi, na watu kujifanya wamoja kwa hawa, mpaka kuliana chakula, mpaka mtu pengine pia aone ya kwamba au address umma ya kuwa haina wasiwasi wote, hawa ni watu tunaostahiki sisi kufafanyia wema, kwa Kwa kuwa ziko aya katika Qur'ani zinazosema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, lakini iko inasema wako wale waliowapiga katika dini nyinyi na wako wale ambao kabisa hatuungani kidini na kiakida na kimaadili. Lakini tazama mtazamo huo tu kwenye maamrisho ya yetu na maamrisho yasiyokuwa yetu, iko tofauti ama hakuna tofauti? Lidhalika ndiyo mambo yalivyo. Lakini ufafanuzi wa fiqhi yetu ya Kiislamu ni hii: fi'lu lumuri lmamuri biha hatta law kanat bil asli linafsin tuhibbuha au tuhibbu fi'laha wa tarku lumuri lmanhiyati hatta law kanat an-nafsu tarakatha wa hiya tuhibbuha. At-ta'rifu al-khamis, taarifa tano, hiya fi'lu ma yuthabu alayhi. Twaa ni kutenda kile ambacho mtu akitenda hupewa thawabu, sawaan tawaqafa ala nia am la, sawa awe amesimama juu ya nia ama awe hakusimama juu ya nia. Wa sawaan urifa man yafaluhu liajlihi am la, ama sawa ajulikane yule mwenye kufanya kwa sababu hiyo ama asijulikane. Tayib, ma hiya alahkamu at-ta'abbudiyya? Hizi hukumu ambazo ni ahkamu taabudia ni zipi? Sikiliza watu wa fiqh wanavyotuambia, asbabu lhadathi waljanabati taabudia, sababu za hadathi. Hadathi kutokuwa na udhu, kukosa twahara ya udhu, na kuna hadathun asgharun wa hadathun akbaru. Waljanabati taabudia, hizi ni taabudi. Kwa hivyo sababu zinazokufanya upate hadathi na janaba ni taabudian hii, kwa sababu ukipata hadathi wafanya nini? Ukipata janaba wafanya nini? Kwa kuandama amri ulioamrishwa utakiwavyo kufanya ukipata sababu ya mawili hayo. Qala baadhi ulama, baadhi ya wanavyoni wasema, walaula annaha taabudiyatun, lao haya tuliyoyataja asbabu lhadathi waljanaba, lau yasingekuwa ni taabudia, lam yujabil maniyu, isingewajibishwa kwa manii, alladhi huwa tahirun, manii ambayo ni tahara, inda akthari lulamai, mbele ya wanavyoni wengi, ghasla kulli lbadani, kuwajibika kuosha mwili mzima, wa yujabil baulu walghaiti, na kuwajibika kwa mikojo na kwa haja kubwa, alladhani huma najasani au najisani biijmai ghasili ba'dhihi, na kuwajibika mikojo ama haja kubwa ambazo zote mbili ni najisi kwa ijmai ambao ni moja katika masadhiru tashrii al-arba, kuosha yani ghasli ba'dhihi. Mafhum? Wa yujabil albaulu walghaitu alladhani huma najasani au najisani biijmai ghasli ba'dhihi. Ndiyo hapa baadhi ulama wakasema haya, walaula annaha taabudia lam yujab almaniyu alladhi huwa tahiru inda akthari alulamai ghasla kulli badani wa yujab albaulu walghaitu alladhani huma najasani biijmai, kuosha baadhi yake. Ndugu zangu katika imani, ma hiya alibadatu taabudia? Sasa hizo ibada ambazo ni taabudia ni zipi? Angalia, fasalatu swala, wazakatu na zaka, wasiyamu na saumu, walhaju na hija, wasidqu lhadithi na ukweli wa kuzungumza maneno ya ukweli, wa adau lamanati na kutekeleza amana, wa birru lwalidaini na wema wa wazee wawili, wasilatul arhami na kuunganisha kizazi, walwafau biluhudi na kutekeleza ahadi nyingi, walamru bilmarufi na kuamrisha mema, wanahyu anil munkari na kukataza maovu, wa jihadul kuffari walmunafiqina na jihadi ya kupigana na makafiri na wanafiki, walihsanu ila ljari na wema ihsani ya mtu kumfanyia jirani, walyatimi na yatima, Walmiskina, na maskini, wabni sabili, na mpicha njia, wa ghairiha, na wengineo. Haya yote yameunganishwa katika alibadatu at-ta'abudiya. Waludhuu, na udhu. Udhu ni hili la kutawadha. Wataabudu lillahi ta'ala, ni kumwabudu Mungu aliyetukuka. Lakini ibada hii ya kumwabudu Mungu bighasli al-a'dha'i al-arba'ati, kwa kuosha viungo vinne. Kwa hivyo umemwabudu Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri na kutii amri aliyokuambia kwenye aya tutakaoitafsiri kwenye kikao kitakachofuata, ile ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu. Uliposimama kuosha viungo ambavyo ni vinne, ala sifati makhsusatin, kwa sifa ambazo ni makhsus, basi wewe umefanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa hili la kuosha hivi viungo. Kwa hivyo ni masani ibada ambao ni at-ta'abudia, ambao ni mlango uliozungumzwa kwa urefu sana katika masala ya usul fiqh. Mfano mwingine, kama kuambiwa atawadhe mwenye kula nyama ya ngamia, ule mwenye kula nyama ya ngamia ende akatawadhe. Kutawadha kwenyewe walivyozungumza fuqaha, lakini walisimama waliosimama kusema hili la kutawadhi kwa mwenye kula nyama ya ngamia basi ni kufuata amri hii, ni taabudian. Sasa kule kwenda kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia, hii ni taabudian. Naam, ni maandiko yako na ni maneno haya yamesemwa na alfuqaha, wanafaqihi wetu, maana hatuwezi kututuboa undani hili la kulangamia kisha uende ukatawadha. Ni kwa kuangamia ukishakula ndio udhu wako umebadilika mpaka ukaambiwe ukatawadha. Ni kufuata amri na kusimama kujisalimisha na kunyenyekea na kujidhalilisha kwa yule ambaye utiifu wake ndio utiifu wa Mungu na uasi wa kumwasi yeye ndiyo kumwasi Mungu, ambaye ndiye Mtume Muhammad aliyosema hayo. Na Mtume Muhammad akitoa amri ya kuamrisha jambo, ni amri hiyo ni amri ya Mungu. Kama Mungu akitoa amri, basi hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiasi huo umewaasi wote. Sasa ulipoambiwa tawadha kwa hilo, tunatawadha taabudian, kwa lengo la kuifuata hii amri na kuitwii na kuwa wanyenyekevu kwa hilo. Udhu ni katika tahara, na moja katika wasailu tahara ni hiyo kutawadha, na kutawadha hutawadha kwa maji. Kwa hivyo pana udhuu ujulikanao mtu kutawadha ataka kwenda kuswali. Pana na udhuu ambayo limetajwa la kuosha mikono wakati unapokula, barakatu taami aludhuu qablahu waludhuu ba'dahu. Baraka za chakula ni kuosha mkono kabla yake na kuosha mkono baada yake. Imekuja taabiri ya aludhuu kusikokuwa kutawadha, lakini kote kutawadha yametumika maji kufanyia utwahara wa kutawadha ataka kwenda kuswali, na hilo la kuosha mkono pia kwa hayo hayo maji ambao ni wasailu tahara. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.